Tanga Television, the City Station.
Niwashukuru sana TRA mkoa pamoja na wafanyabiashara pamoja na walipa kodi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa kipindi chote. Mwaka jana makusanyo yetu kwa mkoa yalikuwa asilimia si chini ya 80. Mwaka huu wakati tunafunga financial year tumefikia asilimia si chini ya 91. Maana yake walipa kodi wana comply kulipa, lakini pia wanahusika na ukusanyaji, fedha inayokusanywa inaenda mahala panapotakiwa. Lakini la pili, maana yake tumeimarisha mahusiano na ushirikiano wetu na kumekuwa na uwazi katika swala zima la namna ya ukusanyaji wetu wa mapato yetu. Lakini kubwa zaidi, maana yake tumeendelea kushirikiana kuziba mianya ya upotevu wa mapato ikiwa ni pamoja na uletaji wa bidhaa zenye magendo. Na swala la magendo ni moja ya tatizo kubwa sana, si tu kwenu nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu miongoni mwenu wapo wanaofanya biashara vizuri kihalali na baadhi ya wachache ndio wanaopitia njia za mgongo kuleta bidhaa zenye magendo. Kwa hiyo unakuta kuna double standard, mwingine ameleta bidhaa yenye magendo hajalipwa kodi na hivyo anaweza kuuza kwa bei ya chini sana. Halafu mwingine ambaye anafuata utaratibu inakuwa ni ngumu sana kufanya biashara kwa sababu anafuata sheria. Kwa hiyo ndio maana tunapokuja kuomba ushirikiano kwenye swala zima la mapambano dhidi ya magendo. Nishukuru sana kwa ushirikiano huu, tumepunguza sana ile shehena na mizigo ambayo tulikuwa tunakamata kila mara, imepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mafanikio haya sio TRA peke yake, sio polisi peke yake, ni ushirikiano mzuri kati ya wafanyabiashara na wananchi ambao umesaidia kupunguza magendo ambayo yanakuwa yakija katika mkoa wetu wa Tanga.
Mamlaka ya Mapato Tanzania ni chombo ambacho kimewekwa na serikali, lakini ni chombo cha umma chenye jukumu la kukusanya mapato ya serikali na kuyaweka katika chungu cha hazina ili hayo mambo ambayo nimetangulia kuyataja yaweze kutengenezwa na kufanywa kuwa ni halisi katika maisha yetu. Chombo hiki kimetengenezwa, kimeundwa kwa mujibu wa sheria pamoja na majukumu mengine mbalimbali ambayo chombo hiki kimepewa ni kukusanya, kukadiria na kuhasibu mapato ya serikali kuu ili kuijengea uwezo serikali kuweza kutoa huduma nilizozitaja na hata zingine ambazo sikuzitaja kwa sababu ya wakati. Lakini pia tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa jamii nzima ya Watanzania ili waweze kufahamu wajibu wao, lakini waweze kufahamu pia namna gani ambavyo tunaendesha shughuli za kodi na za kiuchumi kwa ujumla. Hivyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora ili ulipaji wa kodi uwe ni ulipaji wenye tija, lakini ulipaji ambao ni rafiki na ulipaji wa hiari. Tunalo jukumu hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli mara kwa mara amekuwa akisisitiza kwamba maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe. Lakini ukiachia tu ukweli huu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiusisitiza, hata sisi wenyewe tunafahamu ndani ya mioyo yetu na hisia zetu kwamba maendeleo yetu Tanzania hayawezi yakaletwa na mtu mwingine isipokuwa sisi wenyewe. Hivyo ni rai yangu, lakini pia ni rai ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwa kukumbusha jamii yote ya wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla, kila mmoja anao wajibu wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu ikiwa ni pamoja na kulipa kodi.
Tanga Television, the City Station.